Sekeli ni aje?
Safi, mambo.
Poa mzima.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje?
Kama unavyoona sisi tunanawiri, tunapendeza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Young Africans inawafanya mnawiri na kupendeza kila siku.
Yeah, Yanga inafanya mambo yote kwa sababu hata kama una fedha, kama unashangilia Yanga Afrika utapata. Una njaa umeshiba. Yanga ndio inatupa burudani, ndio imetuwezesha sisi wananchi, ndio maana ikaitwa timu ya wananchi.
Mnajisikiaje kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu yenu? Nyie kila siku ni furaha tu.
Yaani kikweli sasa hivi mpaka tunashindwa kuelewa hii Mwenyezi Mungu kwa nini ameamua kutupendelea sisi kila kitu. Yaani unapokuwa shabiki wa Yanga kwa sasa hivi unaona kila jambo ambalo unalipenda linaenda vizuri. Yanga inaenda vizuri na inatupa raha kwa sababu furaha ambayo tunaipata sisi sasa hivi wananchi ni ile ambayo tulikuwa tulimiss kwa miaka mingi ile ya nyuma. Unajua kuna watu wengine hawajapata hii furaha miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeona mwendelezo, furaha imekuwa ni ndefu sana. Yaani mpaka unajua kuna mtoto anaweza kuwa nyumbani anasema, anauliza, baba kila siku nyama, ndo sisi yani.
Nyie kila siku nyama.
Kila baba mbona kila siku nyama? Yaani ndio kinachotokea sasa hivi kwenye Yanga. Kwa sababu kila siku nyinyi mkiondoka mmefurahi. Yeah.
Mbona leo Ihefu anakuja hapa, mnamkaribisha Chamazi Azam Complex. Mchezo wa raundi ya kwanza aliwapiga 2-1 kule Mbarali, Mbeya. Nini ambacho mnakitazama leo?
Kwa leo kikweli mechi haitakuwa nyepesi, haitakuwa rahisi kwa sababu tayari sisi tunacheza ligi moja. Wao wanacheza ligi ya NBC na sisi tunacheza ligi hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao tuko daraja moja, lakini tofauti yetu ni watu ambao unajua ligi yetu imegawanyika kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo linahitaji ubingwa ambao ndio yupo Yanga Afrika. Alafu kuna kundi lingine lenyewe linataka ku maintain kuwepo kwenye ligi. Umeona? Ambalo ndo wapo kina Azam, kina Simba. Alafu kuna kundi lingine ambalo linagombania kushuka daraja ambao mimi nasema ndo wao sasa kina binadamu ambao wanaita kina Ihefu, kina Mtibwa. Kwa hiyo walitufunga goli moja tukiwa nyumbani kwao kule raundi ya kwanza, ambacho kipindi hicho jua raundi ya kwanza inakuwa na mambo mengi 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 mengi. Unakuwa hujawaka, kuna wachezaji wapo bado wala bado wanarejea, hawajafahamiana, hawajajuana, lakini sasa hivi wamekuja kipindi ambacho kibaya, kwa sababu sisi maandalizi yetu yote sasa hivi sio ya ligi tena ya NBC. Maandalizi yetu yote ni ya robo finali ya kombe la CAF. Kwa hiyo sasa huyu anayekuja hapa kuja katikati hapa anayepita mbele yetu sasa hivi, kwa hiyo hatachokipata asitulaumu kwa sababu tunafanya maandalizi ya mambo makubwa ya robo finali. Yeah.
Leo mnaamini mnakwenda kumfunga ngapi?
Ihefu leo anatoka anapigwa goli 3-0.
3-0.
Yani leo 3-0 bila mashaka yoyote.
Anawasumbuaga pia huko Dar es Salaam lakini.
Yeah. Kaja mjini, yani unajua kaja mjini hapa na mambo mengi ya kujifunza. Yani kule kwao yeye mwenyewe lazima acheze jua linawaka sio saa 10, leo anacheza saa 12, mechi inaisha jioni usiku. Kwa hiyo lazima ana kitu cha kujifunza kingine akiwa mjini. Pia kina Pacome kama hivyo unaona lazima na watu hawajafuta bleach zile, lazima ajue watu bado wana bleach zao. Kwa hiyo na imani hata bado ataenda kushangaa pia. Kwa hiyo nimwambie tu Ihefu leo tunamkaribisha, tutafunga tatu, lakini asiwe mnyonge kwa sababu maandalizi sio yake. Yeye amekatisha tu kwenye njia ambayo yeye haimuhusu.
Shukrani sana.
Asante sana.